Haya, sasa tunaendelea na episode ya 83. Karibu sana. Tamthilia hii inaitwa Love is Fate. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Unaweza kuniita hivyo ama basi unaweza kuniita Mr. Lukindo. Burudani inaendelea mtazamaji, Love is Fate inaendelea na kama ambavyo unaweza kuona basi pamefika pazuri kweli kweli. Yaani sasa hivi sasa ndo tunataka kuliona picha lenyewe. Yaani huku mbele kwenyewe sasa ndo sukari imekolea. Na sasa unajua mtu huwezi kumpa kijiko kimoja cha asali akaacha hapo. Lazima atataka zaidi na zaidi. Kwa kuwa tumeonjeshwa asali hii, hebu tuendelee nayo mpaka mwisho, alafu tuone picha limekaa namna gani. Mimi niko tayari, je, wewe uko tayari? Kama jinsi ambavyo umeweza kushuhudia basi matukio mbalimbali kwenye chapter mbalimbali zilizopita. Sasa hivi pia tunataka kuona je, mambo yatakwenda namna gani? Uongo uongo ambao unafichika fichika, wakiwa wanajificha ficha kwenye kivuli cha kusema Yang Li ndio mtoto wa Mr. Song. Itakuwaje pia basi, manake ni watu wengi sasa, hoteli nzima tayari wanajua. Unaweza kuona, lakini vile vile pia kijana wake amejificha katika kivuli, hajataka kujitokeza moja kwa moja, anafanya kazi na mzee. Hii ni kusema anasoma mchezo, anajaribu kuisoma tabia ya mzee. Lakini kuna swali pia Shai Shing anajiuliza, kwa nini basi mzee wake au baba yake na Miss Ma aliziacha fedha nyingi sana kwa ajili yake? Ni kwa nini? Yani kuna connection gani?
来来，这第三杯啊。哎哎，儿子，你的酒量怎么样啊？
Mzee alikuwa anampenda sana mwanae kiasi kwamba unaweza kuona hata chakula ambacho kinakuja mezani ni chakula fulani ambacho mzee muda wote anakuwa ana msisitizo wa mambo fulani fulani.
你说这人啊，都随。我
Mzee anasema mimi kuna baadhi ya vitu sivipendi kwa sababu huwa napenda kunywa pombe.
能来家里吃饭，我真的是很高兴。
Wakati wote ukijisikia kula njoo tu hapa, tunaweza kula pamoja.
我有时间就常来
Muda wote tu njoo kula.
你的家吧。
Hapa ndo nyumbani kwetu.
来，倩倩，轻松。
Aya, Sunche.
嗯，
Basi wakatakiana heri. Unasema kuna ile sasa unajua kuna muda yani kijana anajisahau anamuita Mr.
没事儿，没，
Song. Yaani anashindwa kabisa kumuita baba.
好吧。
成，干了，
哎你哎呀，少喝少。
一点点。
Hebu kunywa kidogo bana. Kunywa kidogo bana, usinywe sana bana. Baba anajikuta anamjali mwanae. Laiti kama ungalijua sio wa kumzaa huyo. Wanakuchezea akili tu. Sijui ingekuwaje. Sasa kuna muda kama
宋总，您家卫生间在哪儿？
Mr. Song, hivi bafu liko sehemu gani?
肠胃
Sasa unajua kuna kitu walikuwa washapanga.
那个
Kwa hiyo jamaa alivyomwangalia demu wake hapo ni kama amempa ishara.
丢人呢！
Kwa hiyo vipi, mbona haraka sana? Yaani ghafla tu chooni.
人说话呢，挺 直率的嘛。
Kwa nini unamwambia namna hiyo? Lakini wewe bwana, huwezi kuvunga kabisa, unaongea moja kwa moja.
去快去快去啊！
Haya haya haya, haraka haraka haraka.
注意他一点
Basi binti alijifanya tumbo limechafuka. Wanachokitafuta ni dokumenti ambazo zinaonyesha ama kuthibitisha kwamba mmiliki wa ile IPTV company basi ni huyu Mr. Song. Ofisini wamejaribu kutafuta, Shai Sheng amepekua kila pahali, hakufanikiwa kuona chochote. Unaweza kuona basi baada ya hapo binti alienda huko ndani akaanza kupekua kila pahali, anajaribu kutafuta tafuta. Sasa kuna dokumenti fulani ambazo alizipata pahala. Dokumenti hizi zilimfanya binti aweze kuanza kuchambua chambua na kwingineko. Hii ni kama vile aliona dalili njema kwamba kuna uwezekano mkubwa basi labda pengine anaelekea elekea kufanikiwa na kile ambacho anaenda kufanya. Sidhani kwa mtu makini kama Mr. Song anaweza kuziweka dokumenti zake kizembe. Baada ya kuona basi ya kufanikiwa kupata chochote, ilibidi kutoka.
点啊，一点点。
Sasa sijui kwa nini binti aogope kutakuwa na kamera huko nje. We unakunywa sana bana. We ukaangalia kana kunywa haka.
三杯了，拦住了，
Kana kunywa hasa.
不随我呀。
你少喝点。
Ai, aise na wewe kunywa kidogo bwana. Ilipofika jioni wakakaa na Shai Sheng. Bwana tuongee sasa inakuwaje?
一无所获。
Tumetafuta hakuna kitu.
夏哥，你接下来打算怎么办？
Kwa hiyo umepanga sasa utafanyaje baada ya hapa?
个人
Aise, nafikiri huyu mzee huyu ni mtu mmoja ambaye haishiwi matukio.
身上下手，
Inaonekana kwa sasa hivi tunaweza tusipate chochote. Tunaweza tusipate chochote kabisa kutoka kwake.
往谁身上下手呢？
Kwa hiyo tufanyie kazi kitu gani sasa? Wewe umeridhika au inakuwaje?
赵清风，
Au labda atakuwa amezihifadhi zao? Nafikiri kuna uwezekano
多的破绽。
labda zimehifadhiwa kwake.
明天我们就去找下张宁。
Hebu tuende tukamtafute Zhang Ning kesho.
他干嘛呀？
Zhang Ning? Kwa nini tuende tukamwone yeye?
说也是赵清风的人，
Wewe unajua Zhang Ning anamfanyia kazi Mr. Zhao na wewe.
找一 些线索。
Pengine tunaweza tukapata kidogo japo chochote yani.
宋天明之前不是我们的敌人，
Lakini mzee Song hajawahi kuwa adui yetu unajua.
到我们做的这样那样的事情，他也算是一个好。
Kama anga atakuja kuligundua kwamba sisi tumekuwa tukimzunguka na wewe tena unajifanya si mwanae, hata Yang Li ataingia kwenye matatizo ujue.
我跟他在儿子面前，想要弥补，
Inabidi saa Yang Li naye awe makini sana.
我 们都理解。
Maana yake sielewi sasa kama atakuja kutolewa baadaye.
分之后，
Halafu kuhusiana na mambo mengine. Nini ambacho kinakutatiza? Hapana, hamna kinachonitatiza bwana.
越来越受人爱戴了，
Unajua sasa hivi watu wengi sana wananiheshimu sana.
心里是越来越。
Kwa kwangu mimi yani inakuwa kama kitu fulani ambacho yani sikichukulii kawaida.
自从杨丽公开了身份，我
Unajua tangu Yang Li alipokubali kwamba yeye ndo mtoto wa Mr.
事情要发生。
Song, mimi nimekuwa nikihisi kwamba pengine kuna kitu kinaweza kikaja kikatokea.
赵峰，你们两个
Haya sasa nyie wawili mtakuwa mashujaa wangu. Endeleeni kuwa kama rada vile. Sasa kinanishangaza, mtu umeshajua yule baba yako na nini, unahamia mjengoni bana, kwa nini bado unarudi tena magetoni huko Magomeni?
但是没
Unaacha kubaki zako huko Mbweni huko. Haya basi, kijana akiwa anapiga piga hapo kinywaji, mzee Zhang Ning akamwambia, haya nikuulize vipi, unachunguza nini bwana eh?
赵金凤一些线索。
Labda pengine naweza nikakupatia kidogo pa kuanzia. Mzee Zhang Ning yuko pale anamsikiliza kijana. Patapata pale gawa kidogo.
合作的时候，
Mimi nishawahi kufanya kazi na Zhao.
给我们一笔钱，
Na ni kwa sababu Mr. Song alikubali atanilipa fedha. Ndio maana nilikubali kufanya naye kazi. Lakini kwa bahati mbaya nilipoteza tu kumwamini yani. Kwa hiyo baada ya hapo nikaamua kubadilisha maamuzi.
给我发的所
Na message zote ambazo nimewahi kuchati nao kuhusiana na jinsi ushirikiano wetu umekuwa, hizo message zipo ninazo.
我的钱，
Na ukweli ni kwamba nimeona si vizuri kama nikisema niendelee kuchukua sijui fedha za mtu tu nikumwahidi kwamba tutafanya naye kazi, kumbe haipo.
人的钱，人贪得无厌。
Unajua Mr. Zhao pia ni mtu mmoja na machale sana.
这个
Si angalia, angalia chat yetu hii, angalia. Basi kijana akasoma pale. Wewe fikiria mtu ameachana na girlfriend wake lakini bado anatafuta njia ya jinsi gani ambavyo ataweza kurescue, yani girlfriend wake, ex wake tuseme.
也足以离间，我们才有。
Ata rescue, ataokoa yeye ex wake kupoteza biashara yake. Sasa kwa sababu kuna ushahidi kidogo ambao alikuwa ashaupata, aliamua kubaki nao. Haya, tunarudi upande huu sasa. Tunamuona Yang Li yuko busy akijaribu kumnyenyekea sana Mr. Zhao. Alienda kaketi naye pahala.
大中午的，
Ni mchana sasa. Unaonaje tupate chakula cha mchana basi? Kamiminia kinywaji pale na yeye akajimiminia cha kwake.
满杯，我
Haya, sasa kikombe kimejaa.
呢就是一家人。
Kama familia tugonge cheers. Unaambiwa Mr. Zhao naye anajitafakari nini kinaendelea. Hizi ni pombe kali sana. Kama sio mtu wa kunywa kunywa, yani dakika tunaweza ukasinzia. Sasa kijana huyu Yang Li amezoea kunywa pombe huyu.
杨总
Sababu amekaa sana kwenye mambo ya housekeeping, anaonja sana huyu. Kiambiwa apeleke cocktail kaonja.
难道这也刚刚升职没多久？
Mzee, unajua umepandishwa cheo hivi karibuni. Ikiwa unahitaji msaada wangu wowote unaweza ukaniambia. Basi ikapigwa glasi nyingine. Wenzetu wana huu utamaduni, kwanza mnalewa, ikishawachanganya pombe unaanza kumuuliza mtu maswali fulani fulani. Kwa hiyo mtu lazima ataanza kuongea vitu vya ukweli. Lakini inaonekana kuwa kuna mkakati. Hii ni ofisi ya Mr. Zhao. Ina maana kama amemchukua jamaa amempeleka kule anamnywesha pombe mwenzie huku, sasa yeye kazi yake ni kusearch. Lakini kuna mkakati ambao pia wameongea na kijana mmoja anaitwa Shu Chen. Wamekubaliana kitu fulani. So alipata mahali kuna kama safe fulani. Oya, hebu niambie Shu Chen, haya hapa password ni ngapi? Huyu Shu Chen ni mmoja kati ya vijana waliotumiwa na Mr. Zhao kufanya mambo mabaya katika hiyo hoteli, alafu walipozingua wakatelekezwa. Huku na huku, Shu Chen japokuwa amefukuzwa kazi bado ana mawasiliano na kijana Shayushin. Shayushin amefanikiwa kupata document.
实在是不能再喝了，
Aisee mzee, siwezi kunywa zaidi.
够见外，
Ah, sisi ni familia bana. Kwa nini ukatae kunywa? Hebu kunywa bana eh.
干了啊！
Haya, tukunywe tena. Sasa nashangaa mbona leo napigwa pombe namna hii.
还有事情，
Mr. Yang I said na biashara fulani fulani inabidi lazima nikazi attend.
Kwa hiyo tutakunywa tena siku nyingine. Sasa anakimbia ofisini kwake. Ni kama vile yule mzee Zhang Ning alivyosema, bwana Mr. Zhao ni mtu fulani ambaye huaga anakuaga na machale sana. Lakini tazama jinsi walivyopishana. Wakati yule amepita kule, ametoka kwenye lift, yeye ndo ameingia kwenye lift. Kwa hiyo aliogopa, amerudi ofisini kwake haraka haraka sana. Na anaogopa kwamba atakutwa anakunywa pombe mchana. Sasa ni muda wa kazi. Kwa hiyo amekimbia kufanya kazi zake kama kawaida. Sasa kuna kitu kama kinamjia kwenye machale kwamba kwa nini kijana amenipiga pombe vile? Kitu cha kwanza akaenda kwenye ile safe. Kafika kwenye ile safe anaona, mbona imefunguliwa? Mafaili yote ya siri ya bosi hamna hata moja. Ai, akapagawa, kuna simu ikaita. Ndio Mr. Song. Pigwa kwanza kofi.
你看看，
Nini niki?
平时你偷奸耍滑，他
Nimekuwa nikificha hivi vitu kwa muda mrefu sana, lakini umekuwa sio mtu mzuri kabisa kwangu.
你要死啊！
Wewe ni mjinga sana, unataka kunigeuka mimi? Sasa kumbe kuna vidocument vingine ambavyo vilikuwa vinamgeuka mzee. Shai Ushang ndo akavipeleka kwa mzee moja kwa moja. Anataka atengenezewe zengwe jamaa mpaka afukuzwe.
我平时对你不错吧？
Unajua mimi nimekuwa nakuchukulia poa, lakini siku nyingine hapana. Hii hapana, hii lazima ulipe. Mr. Song hapana, huwezi kujieleza.
是他，是他陷害我，
Huyu ameniframe mimi, amenisingizia.
千万不要让一个小……
Hebu angalia. Kwa hiyo yani anataka tu mimi na yeye tugombane tu yani.
早 就知道你会这么，
Unajua nikwambie, nilijua tu utasema hivi.
带的 都是原件。
Ndio maana nikachukua mafaili original, sio copy.
我现
Mimi ningelikuwa ni wewe ningemwomba Mr. Song anihurumie.
在这儿做所谓的臣，
Badala ya kujifanya mjuaji, ningemwomba Mr. Song anihurumie. Nimhurumie ujinga gani kwa fedha nilizozipoteza kwa ajili yake?
我千算万算，
Mimi nilifikiria wewe ni mtu unaeleweka, unajielewa unachofanya. Yaani wewe ni mjinga sana.
夏雨霞，
Shayo Shang, pigia simu polisi. Huyu mjinga lazima tumpeleke mahakamani.
别，
Mzee wangu, mzee wangu.
你一定要相信我，
Nakuamini baba. Asemi nakuamini. Asema baba ulikuwa unaniamini?
别，报警！
Imekula kwangu.
别，
Jinga wewe, sema piga simu polisi Shayo Shang.
别 饶过我！
Shayo Shang naye anachelewesha chelewesha kuitoa simu. Au kweli kwa mzee wa kweli nahitaji huruma kidogo, huruma yako. Kaanza kuomba msamaha pale.
求您再给我一次机。
Tafadhali nisamehe mzee wangu, nipe chance nyingine mzee wangu. Piga kichwa chini hiyo. Wachina wanaita koto hiyo. Sasa akipiga mtu hivyo inabidi apige mpaka wewe ujisikie huruma, umwambie basi inatosha. Kwa hiyo michongo yake na masiri yake yote amefanya. Amekasirika huyo.
夏雨欣，
We Shayo Shing mshenzi wewe. Na huyu Yang Li.
就那么好心，
Nilikuwa najiuliza kwa nini ananipiga pombe pale. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanashirikiana wa washenzi hawa.
你俩给我等着，定让他们吃。
Sasa subiri nitamlipisha. Lazima nitamlipisha tu. Haya, sasa wameanza kupeana tena. Yaani kama vile kuna plan ya kulipiziana visasi.
信任的手下干这种事情，
Sikutegemea kabisa huyu mjinga anaweza akafanya mambo nyuma yangu.
也会误入歧途。
Labda pengine jinsi ulivyomwamini ndio maana ameamua kukusaliti.
不是栽培，不是
Yaani Zhao Qingfeng kabisa huyu kabisa huyu.
说，甚至是溺爱。
Wakati mwingine nilikuwa napoteza muda kuona yeye ndo ananifaa.
我把自己的儿子搞
Nilipoteza mtoto wangu
掉，所以有的时候下意识他当成自己的儿子一样，
kizembe zembe tu. Nikamtuma yeye anitafutie mwanangu.
他竟然会背叛我。
Siamini kama aliamua kwamba atakuja kunisaliti.
那么宋总打算如何处置赵青？
Lakini Mr. Song, utaenda saa kufanya naye nini huyu jamaa?
你说呢？
Ukiwa na maoni unaweza ukanipatia, nishauri basi. Mzee huyu mtu fulani wa kitofauti sana.
我曾经
Nasema labda pengine humjui huyu jamaa, lakini mwache aende gerezani.
在监狱，
坐牢？
Unataka kumpeleka gerezani?
就是马可爱的爸爸马东山干的。你要知
Unajua wakati ambapo mimi nilipokuwa nimefungwa gerezani pia ni baba yake Ma ndo alikuwa amefanya hivyo, Miss Ma.
不是我错，
Si kusema eti kwamba mimi nilikusudia.
可是他
Nilikuta nimefungwa.
正义还是
Na sijui walifanya hivyo kwa nini. Ni mambo tu ya kushindana kwenye biashara. Jamaa akaona kwamba mimi namzidi kwa namna fulani, akaamua nifunge gerezani ili afanye anachotaka.
我也把跟着自己打天下的爱将，
Sasa ikiwa nimempata mwanangu kwa sasa hivi, ina maana kila kitu kimerudi katika sehemu yake.
我不
Huyu Ma Dongsheng atanifanya nini tena?
夏雨行，
Sasa moyo anasema Shayu Shang,
是非姑且不论，
waeke kando watu waliokuwa ukiwalaumu. Inaonekana Mr.
无感情的冷血之人，
Song ni mtu ambaye bado ana huruma kwa Mr.
也是因为曾经失去过一切，
Zhao.
Haibadilishi ukweli kwamba yeye na Mr. Zhao wote ni wabaya.
你要站在可爱那边，
Mimi nastahili kubaki bado upande wa Miss Ma Kai.
再次将他逼上绝路，
Ukweli sasa naelekea kuupata kwenye mikono yangu.
承受的呢？
Lazima nipate kitu kitakachonipa tumaini. Pamekucha, leo ni siku nyingine. Kijana akiwa amepiga kivazi chake tu inaitwa casual hiyo.
你为什么会动摇？
Moyoni anajiuliza, mimi nina matatizo gani mimi?
为什么会对那样？
Hivi kwa nini tena hivi mtu umeshaachana naye?
不是
Bado unamfikiria fikiria kwa nini sasa?
不是
We Kai, kwa nini unitoke akilini?
完成共同的。
Si ni wewe uliniahidi kwamba mimi na wewe tutakuwa wote pamoja siku zote? Ni nini kilichokupata? Kijana na mawazo sana. Sasa njoo tena hapa, huyu ni baba mlezi wa Shayushin. Kijana mara kwa mara anapokuwa anapata off, yani kazini mwake anapata off, siku aingi kazini, anakwenda kwa baba yake.
哦，说要
Daktari ametoka sasa hivi hapa. Daktari anasema mimi niko vizuri sasa hivi. Hebu keti bwana baba, kuna vitu nimekuletea.
身体好点没有？
Unajisikiaje?
多了吗？
Mwanangu, mimi najisikia vizuri tu.
夏夏，我跟你说个事儿。
嗯。
Mwanangu, nataka nikwambie kitu.
两天吧，马可爱的
Siku chache zilizopita kuna binti anaitwa Makai.
到咱们家来了，提了你的身世。
Alikuja mpaka nyumbani. Akaanza kuulizia maisha yako ya zamani.
夏夏，他前脚一走啊，这
Mwanangu Shaya, nakwambia alipoondoka tu kuna mwanaume mwingine naye akaja.
提了你的身世。
Na yeye akawa anaulizia maisha yako ya zamani.
夏夏，
Shaya,
啊，是不是又出什么事儿啊？
je, kuna jambo baya ambalo limetokea? Hapana baba, hakuna jambo lolote baya lililotokea. Kwani baba, hebu ngoja nikuulize swali.
杀人，
Uniulize swali tena?
天 底下所有的父母，
Kwani kila mzazi huwa anampenda mwanae?
他们会为孩子做任何事情。
Kusema ndio.
对呀，
Kwa hiyo unataka kusema anaweza kumfanyia mzazi, anaweza kumfanyia mwanae chochote. Kwa nini wengine hawafanyii sasa watoto wao?
夏夏呀，
Lakini kila mzazi mwanangu, kila mzazi anajaribu kufanya kila kitu anachoweza kwa ajili ya mwanae.
父母啊，为自己的孩子奉献全，
Mzazi yuko tayari atapoteza chochote kwa ajili ya mtoto wake, lakini hapaswi kufanya mambo mabaya.
该去做那些不应该。如果那么做了，
Kama ikiwa watafanya hivyo, wamejitakia wao wenyewe, lakini wako tayari kufanya lolote kwa watoto wao.
不 起自己，害了自己。
Wazazi ndivyo walivyo, hata kuingia kwenye matatizo. Kijana hizi kauli zilimuumiza, akaanza kupata picha fulani kwamba mzee Song labda pengine naye amepitia magumu mengi.
可爱，
Leo ilibidi amuite Kai wazungumze tena.
我已经
Akamwambia mimi najua kwamba wamekuwa ukitafuta kujua mimi ni nani. Umeenda hata kuongea na baba yangu akunilea.
的事情。
Mimi sihitaji yeye ahusishwe na chochote kinachonihusu mimi na kazi zangu. Akasema ni ukweli, nakubali nilifanya hivyo.
我是跟踪了你
Na kuna watu pia niliwatuma wao wanakufuatilia.
的同意。
Nikaenda huko pia kujua baba yako anakoishi na nimefanya hivyo bila ruhusa yako yoyote. Ila sikuwa na nia mbaya.
真是他让
Nilitamani sana kujua tu maisha ya zamani ya Yang Li na nyinyi mna mahusiano kwa namna gani.
身上看到了，
Nilipoona zile picha za kutisha tena zinazokuhusu wewe, niliogopa sana.
开车被撞，
Nilikuona ukipata ajali ya gari na nikakuona ukiwa umetapakaa damu usoni.
我看到你浑身
Wewe unazungumzia nini? Kijana akashangaa. Akamwambia, kwa Lu Chen Chen ndo anayekudanganya habari hizo, si ndio? Ndio maana ukamwambia aje achukue leseni yangu ya gari.
是 让他去的，
Ilibidi nifanye hivyo. Ilibidi nifanye hivyo. Binti anafunguka.
也可是我
Anakuambia niliona picha za kutisha eti.
会发生，
Nikasema nitafanyaje ili niweze kuzuia hicho kitu kisitokee.
有没有用我都。
Kwa hiyo nikaanza kuwaza, wazo nililolipata ni kuchukua leseni yako. Shayoshen,
你答应我一件事情，
naomba uniahidi jambo moja, sawa baba? Kitu gani hicho?
不管发生了什么，
Haijalishi jambo lolote litakalotokea, naomba usikubali kuendesha gari.
就不要开车，行吗？
Akasema sawa, ninakuahidi. Binti ana wasiwasi kumpoteza jamaa licha ya kwamba ameamua aachane naye. Leo akatoa ile pete akamrudishia jamaa pete yake. Anamwambia bwana, hii ya kwako hii. Amrudishia pete yake. Sasa unaona zinafanana yani kabisa.
这枚戒指是
Mwambie hii pete ni ya kwako, si ndio?
杨丽跟我说，这枚戒指，
Yang Li ameniambia kwamba ulimwazima aivae kwa muda.
可是我记得你跟我说过，
Lakini ninachokumbuka ni kwamba wewe uliniambia hii pete ni muhimu sana kwako.
真的，
Na huwa kwa wakati wote huwa unapenda kuibeba.
是有关。
Na nina imani pete hii ina mahusiano na kuzaliwa kwako na ukuaji wako pia.
我不想知道这些，
Mimi sitaki kujua mambo mengi bwana.
因为我现在过得很幸福，
Kwa sababu hata hivyo mimi naishi maisha yangu ya furaha sasa hizi.
只会出现在电视剧里。
Mambo ya maigizo ya kwenye TV sitaki.
是，
Ah, kwa hiyo unaweza usio unataka, lakini basi jichagulie basi hatima nzuri basi.
到但是我 的雪里。
Nimeona jinsi ulivyopata ajali mbaya na kuambia damu zimekutapakaa usoni, wewe unaniambia nini? Nishakwambia nimekuelewa.
有时候知道结
Lakini wakati mwingine inabidi ukubaliane na matokeo.
给自己心里造成，
Sasa hata mimi nabeba mzigo mzito moyoni.
有些事情是改变不，
Na vitu vingine havikwepeki ujue.
该来的总会来，
Sasa kitakachokuja acha kije tu.
我们要一起勇敢的面对。
Inabidi tukubaliane na ukweli kwamba litakalokuja itabidi nikabiliane nalo.
我真的不想骗你，
Moyoni anajisema lakini sitaki kukudanganya.
无法面对的事实，我怎么能就这样放在你的？
Nitakudanganya? Acha nikualize ukweli. Mimi mwenyewe pia siwezi kuishi vile ambavyo unadhani.
你才有了今天，
Kwangu ni wakati mgumu sana na upitia.
一次敞开心扉，
Nimepitia wakati mgumu mpaka sasa na natamani turudi.
来接受这个现实呢？
Sasa kusema nakubaliana na yanayoendelea sasa ni uongo mtupu. Kijana anajisemea maswala moyoni, akisema ni ukweli, pete hii ni ya kwangu.
是，但是它里面不，
Na haijalishi imebeba siri gani, mimi sitaki kujua.
我并不想知道。
Kijana ameamua kusahau past yake, hataki kabisa kujua chochote. Lakini mpaka sasa ameshaelewa kama basi story ameipata kwamba basi yeye ndo mtoto wa Mr. Shayushin. Kuna uwezekano yeye ndo kijana aliyekuwa pamoja na binti huyo mdogo walipokuwa pamoja watoto wadogo.
材料给你。
Ah, hizi ndio document inabidi uzisign.
不是已经做过亲子鉴
Unatakiwa tena tufanye tena matesti mengine. Akaambiwa kuhusiana na masuala ya fedha na urithi unaotakiwa kupewa.
金，我们这是
Yaani kaka hapo inabidi tena tukupime tena.
觉得
Hai, lakini mimi sidhani kama I say it. Sasa mbona mna complicate sana?
亲子鉴定
Sisi tumeshapimana jamani ma DNA kila kitu.
得了，
Ah, sasa hii tunakupima mara ya mwisho kijana wetu basi tu katika kuthibitisha hii kitu ni kwako.
看能不能通。
Ni kwa nini mniambie hivyo jamani?
那绝对
Sasa unatakiwa upewe mapesa. Lakini lazima tajiri akupime tena. Huyu wa kwangu kweli?
这
Je, kampa mtoto wa mtu utajiri wangu. Sasa mzee kijana anakiri kweli kweli.
这次才之后的
Mr. Zhao amekuja. Leo tulikuwa tunaongea na Mr. Yang hapa, nikamwambia kuhusiana na swala la mambo ya urithi wake.
协调。
Inabidi asaini lakini tutampima tena.
谢杨总，最快的当天，
Aya, Mr. Zhao vipi? Safi tu Mr. Zhao. Mr. Yang. Naona kila siku nikikuona unatabasamu.
我们现在就可以走。
Sasa vipi, unaonaje tukitoka sasa hivi?
现在
Tena sasa hivi tuondoke tena.
会不会
Mbona yani ghafla sana imekuwa haraka haraka?
托了很多朋友，
Sasa unajua kuna vitu vingi inabidi tuende tukafanye.
那笔。
Sasa unataka kukaa hapa hapa ama inakuwaje? Na mimi bila mimi ujue huwezi kudraw fedha zangu.
有道理啊？
Ah, basi sawa, mimi nimeshakuelewa. Haya, wakiwa basi katika gari tutaongea zaidi kwenye episode inayofuata. Maana yake mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ilikuwa ni episode ya 83. Kwa hiyo mimi na wewe tutakutana kwenye episode ya 84 kwa mwendelezo zaidi. Kijana anatetemeka na anajaribu kutuma ujumbe. Ujumbe anautuma kwa nani? Ngoja tuone. Basi haya, tutakutana kwenye chapter inayofuata. Tamthilia inaitwa Love is Fate. Asante kwa muda wako. Mwendelezo upo, kwa hiyo kaa karibu na channel hii.